Niliwaambia kwamba kama kupenda bora nimpende mamangu. Nilikuwa na maana. Ninajua sasa hivi watoto wa kike mnakuja kwenye nani? Kwenye hizi zetu hizi. Hizi. Hizi si mnajua manake hizi? Ndio. Mnajua manake? Ndio. Wangapi wanaoingia hapa huku? Wote. Msiogope. Ulie kidogo. Mnapoingia huko kuna vishawishi fulani huwa tunavipata. Na waomba wanangu mkajikinge navyo. Mjikinge kwa kukataa. Kuna wengine wanapenda, kuna vijana humo wana mitego mingi. Anakaa anakusogelea tu hivi. Kumbe huku tayari anafanya Mungu. Akikugusa tu hivi, akikugusa utaona dalili fulani. Kaa mbali naye. Asikuguse, asifanye nini? Asikuguse. Usimwangushe mzazi wako kwa kuguswa na kijana. Mzazi wako anatumia gharama, ananunua viatu, ananunua soksi, madaftari. Walimu nao wanajitahidi kufundisha, unakubali uje uguswe na hii. Msome kwa bidii. Sisi tumeleta taulo kidogo, lakini mimi sikujua mheshimiwa kama kuna wanafunzi wengi hivi wa kike. Kumbe kuna haja ya kurudi tena hapa. Sasa hivi tunaenda, lakini tukajipange sasa, ili kila mmoja walau apate boksi hii. Mtu huyu mmoja. Naomba msome mpaka mmalize na muwe mawaziri, muwe wabunge.
Mheshimiwa Rais Mama Samia kupitia madiwani wa viti maalum wa wilaya ya Mbogwe ambao wametuletea hapa shuleni kwetu viti na taulo za kike. Hizi taulo zitatusaidia sisi kama wasichana tunapoingia katika kipindi cha hedhi. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana na tunamwahidi tutasoma kwa bidii ili na sisi tutimize.